Nipo Rufiji kwa Mheshimiwa Mchengerwa, waziri mwenye dhamana katika sekta yetu hasa hii ya sanaa. Kwa nini nimekuja Rufiji? Tazama nyumba nilokuwepo. Tunakuja kuenzi maisha, tunakuja kuenzi maisha ya Bibi Titi Mohamed. Maisha yake Bibi Titi yamejaa historia nzuri sana ya kufurahisha, lakini historia nzuri sana ya kuhuzunisha. Baada ya miaka miwili toka kukamata kwake, mme wake alimpelekea talaka akiwa gerezani, kwamba kitendo alichokifanya cha harakati kwake ni aibu na kupelekea kukamatwa. Mwaka 1926 alipozaliwa, baada ya kukua kuwa na akili, aliamua kuwa mwanaharakati wa kwanza mwenye kuhakikisha nchi ya Tanzania inakuwa katika mikono ya salama. Wakati huo inaitwa Tanganyika. Lakini Mwalimu Nyerere alitumia nafasi yake ya urais na kumtoa gerezani. Baada ya hapo, unajua Bibi Titi alienda wapi? Unajua Bibi Titi alienda wapi? Endelea kukaa kwenye ukurasa wangu upate historia nzuri sana ya mpambanaji huyu, mwanaharakati huyu Bibi Titi Mohamed. Hapa hapa nikiwa Rufiji. Nipo Rufiji. Unajua sifa ya watu wa Rufiji? Uchawi, lakini upendo ndio sehemu yao ya maisha. Ungana na mimi kuyajua hayo kupitia hapa kwenye ukurasa wangu. Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Wewe ukinichukia utakuwa na tatizo. Mimi ndio DC Mwijaku. Nipo Rufiji kwa Mheshimiwa Mchengerwa, waziri mwenye dhamana katika sekta yetu hasa hii ya sanaa. Kwa nini nimekuja Rufiji? Tazama nyumba nilokuwepo. Tunakuja kuenzi maisha, tunakuja kuenzi maisha ya Bibi Titi Mohamed. Maisha yake Bibi Titi yamejaa historia nzuri sana ya kufurahisha, lakini historia nzuri sana ya kuhuzunisha. Baada ya miaka miwili toka kukamata kwake, mme wake alimpelekea talaka akiwa gerezani, kwamba kitendo alichokifanya cha harakati kwake ni aibu na kupelekea kukamatwa. Mwaka 1926 alipozaliwa, baada ya kukua kuwa na akili, aliamua kuwa mwanaharakati wa kwanza mwenye kuhakikisha nchi ya Tanzania inakuwa katika mikono ya salama. Wakati huo inaitwa Tanganyika. Lakini Mwalimu Nyerere alitumia nafasi yake ya urais na kumtoa gerezani. Baada ya hapo, unajua Bibi Titi alienda wapi? Unajua Bibi Titi alienda wapi? Endelea kukaa kwenye ukurasa wangu upate historia nzuri sana ya mpambanaji huyu, mwanaharakati huyu Bibi Titi Mohamed. Hapa hapa nikiwa Rufiji. Nipo Rufiji. Unajua sifa ya watu wa Rufiji? Uchawi, lakini upendo ndio sehemu yao ya maisha. Ungana na mimi kuyajua hayo kupitia hapa kwenye ukurasa wangu. Naitwa DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Wewe ukinichukia utakuwa na tatizo. Mimi ndio DC Mwijaku.
Yo, this is Rayvanny Vanny Boy Chui, Next Level President. Nitakuwepo katika tamasha la Bibi Titi tarehe 15 Ikwiriri, nakuja kwa ajili yako. So jiandae Vanny Boy, nakuja kwa ajili yako Ikwiriri, Bibi Titi Festival. Chui is coming. Bro!